Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi chetu kingine cha Bible Study. Vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine kuendelea na kipindi ambacho tulikuwa tumekianza hapo nyuma, lakini napenda tu kuwakumbusha kwamba vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Leo tunaendelea na kipindi ambacho tulikianza wiki mbili zilizopita, kipindi cha kunena kwa lugha. Kipindi cha kunena kwa lugha. Lakini kabla sijaendelea, ningependa uchukue nafasi hii kuwa shemasi, kama unaweza ukaforward ile message ambayo kwa tumeiweka, ile flyer ambayo tumeweka kwenye magrupu kwa watu wengine kama watatu hivi, kuambia kwamba kipindi chetu cha Bible Study kwa muda huu kipo hewani, tunaomba wajiunge nasi. Basi kipindi cha leo ni kipindi cha kunena kwa lugha na kinaendelea kufundishwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Kibona. Kipindi cha kwanza kilikuwa pale Juni tarehe 20 ambapo alitufundisha mambo machache. Alitufundisha kuwa kunena kwa lugha ni ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu. Alitufundisha kuwa kunena kwa lugha ni kuongea lugha mbalimbali za malaika. Pia alituambia kwamba kunena kwa lugha ni uwezo wa Mungu kwa binadamu kunena lugha tofauti na zinazojulikana na binadamu. Alitufundisha mambo mengi, alitufundisha sifa na vitu vingine. Lakini kabla sijaweza kupoteza muda zaidi, ningeomba nimkaribishe mwalimu wetu wa siku ya leo. Atatufungulia kipindi na halafu ataendelea kwenye pati ya pili. Karibu sana mtumishi Mwalimu Emmanuel Kibona akiongea leo kutokea pale Kibaha, Tanzania. Karibu sana.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa uzima ambao ametupa siku ya leo tena, ikiwa ni siku nyingine njema iliyokubalika machoni pa Bwana. Kabla tujaendelea mbele, mwema na kushukuru kwa wakati mzuri ambao umetupa kusimama tena katika madhabahu yako takatifu. Asante kwa kibali hiki ambacho Bwana umekiachilia niweze kusimama mtumishi wako katika madhabahu hii. Asante kwa ajili ya mbeba maono wa huduma hii ambayo Bwana ameendelea kufanyika baraka kwetu. Asante pia kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Asante kwa namna ambayo Bwana umewaweka kwa kusudi lako Jehova. Na majira haya yanapokwenda kusimama katika neno hili, na si neema yako Bwana isitupungukie. Sisi sote tunatamani kujifunza na kufikia level ambayo Bwana unapenda tufike ili kukujua wewe zaidi. Asante kwa kuwa Bwana utakuwa nami katika somo hili, katika jina lipitalo majina yote nimeomba na kushukuru. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi kabla ya kuendelea na pale tulipoishia na kuingia kwenye somo lingine jipya, nipende kuwashukuru watu wa Mungu, Brother Jimmy, Brother Jerry, Dada Priska na baba yetu mbeba maono Dr. Pastor Nasua na mama yetu kwa kufanyika baraka sana katika huduma hii. Hakika tunaendelea kujisikia vizuri, tunaendelea kujifunza mambo mengi sana kupitia watumishi mbalimbali wanaopita kutufundisha Bible Study kila itwapo leo, kila Alhamisi. Tunaendelea kubarikiwa kwa kweli. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema mno mno mno, na Mungu atawakweza kwa wakati wenu msipozimia moyo.
Amen, amen.
Amen. Baada ya kusema hayo, basi tuingie kwenye somo letu, lakini kabla sijaanza somo letu la leo, nipitie kwa uchache sana. Somo ni lile lile la kunena kwa lugha, lakini leo tutajifunza sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulijifunza kunena kwa lugha kwa kweli. Kunena kwa lugha kwa kweli. Kuna baadhi ya vifungu tulivipitia, ikiwa tukiongozwa na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 ambayo ilikuwa inasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kuna mambo tulijifunza pale kwamba Roho Mtakatifu peke yake ndiye ambaye huwa anamfundisha mtu namna ya kutamka yale maneno, namna ya kunena kwa lugha. Katika tulipokuwa tukipita pale tukajua kwamba kuna nguvu ambayo lazima mtu avikwe, apewe nguvu fulani ya Roho Mtakatifu ndio apate kibali cha kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha hakuwezi kuja hivi hivi bila ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana nikafundisha kwamba huwezi kutenganisha vitu viwili, Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha huwezi kuviweka kando. Hivyo ni vitu vinavyotembea kwa pamoja. Ili uweze kunena kwa lugha lazima ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya kuona katika somo lililopita kuhusu hasa kunena kwa lugha, tuliona sehemu mbili, kunena kwa lugha kwa kweli na kunena kwa lugha kwa uongo. Katika maeneo hayo mawili tulijikita sana kwenye kunena kwa lugha kwa kweli na kuona faida za kunena kwa lugha kwa kweli na namna cha kunena kwa lugha kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu kama ahadi itokayo kwa Baba. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49 ambalo neno linasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Natazama nawaletea juu yangu ahadi ya Baba yangu. Ni maneno ambayo Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anatoa ahadi kwamba kuna ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo atatupa kwamba tusitoke. Yaani anawaambia sasa wanafunzi wake kwamba wasitoke mpaka wajazwe au wapewe ule uwezo, wapewe ile nguvu ya Roho Mtakatifu ili waweze kuendelea na utumishi. Kwa hiyo hapa kuna namna fulani ambayo tunaweza kuona kwamba kwa kuwa tumesema kwamba kunena kwa lugha kunaambatana na kipawa kile cha Roho Mtakatifu, haiwezi kuja hivi hivi mpaka ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Mpaka Roho Mtakatifu afurike ndani yako ndipo unaweza kunena kwa lugha na kutembea na nguvu za Mungu kama ahadi ya Mungu mwenyewe ilivyo. Kwa kuwa kunena kwa lugha ni kipawa anachopewa mtu kwa kuwekewa mikono na kuombewa na mtu ambaye amekwisha kujazwa na Roho Mtakatifu. Yaani kunena kwa lugha au kipawa cha Roho Mtakatifu kinakuja kwa mtu kuombewa na mtu ambaye tayari amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo kipawa hiki hakifundishwi na mtu, kama nilivyosema awali katika sehemu ya kwanza, hakifundishwi na mtu yeyote, bali ni ahadi tuliyoahidiwa na Yesu mwenyewe. Sawa na Marko 16:17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waniaminio. Manake hivi vitu, moja ya ishara za kwamba umekubali, umebatizwa ubatizo mtakatifu na unatembea na nguvu za Mungu, nilisema kwamba ni ishara namba moja hii ya kunena kwa lugha. Ndio ishara namba moja inayoonyesha kwamba umebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na Mungu anakupa kipawa cha kunena kwa lugha. Kwa sababu hii hatuwezi kumfundisha mtu kunena kwa lugha, bali anaombewa ili ajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu apate kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha si jambo la kujifunza wala haliwezi kufundishwa kwa kuwaelekeza watu au waamini kusema herufi, kusema kwa sauti kubwa tu au kumkalilisha maneno ya lugha. Kumbuka, kila mtu hunena kwa kadri Roho Mtakatifu anavyomjalia na wala si anavyofundishwa na mtu mwingine. Kwa kuwa tumeshaona juu ya kunena kwa lugha kwa ukweli, somo letu leo litajikita sana kwenye kuona kunena kwa lugha kwa uongo. Somo letu litajikita sana kwenye kuona kunena kwa lugha kwa uongo. Kama tulivyoona, kunena kwa lugha kwa kweli ni uwezo wa kimungu. Hivyo kunena kwa lugha kwa uongo ni kinyume chake. Mtu anaweza kunena kwa uwezo wa mawazo yake mwenyewe au uwezo wa kimapepo. Vyote hivyo vinaweza kupatikana. Sasa hapa tunaweza tukaangalia aina mbili za kunena kwa lugha kwa uongo. Namba moja, kunena kwa lugha kwa uongo. Kuna kunena kwa maigizo kwa akili za kibinadamu pasipo nguvu ya kimungu. Tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13, ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Kunena kwa maigizo kwa akili za kibinadamu pasipo nguvu ya kimungu. Ngoja nisome hapa kwa kifupi. Nasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Kwa nini nimeona tutazame kitabu hiki ambacho kitatuelekeza sasa namna kunena kwa lugha kwa maigizo kunavyoleta madhara. Ni kwamba kuna hawa watu tunawasoma kwamba walijaribu kuigiza kutumia jina la Yesu na jina la Paulo. Pepo linatambua. Sisi binadamu tunaweza tukakuona kwamba unanena sawasawa na umezama kweli kweli, lakini mapepo yanatambua kwamba huyu ananena kweli au ananena uongo. Kwa hiyo ni kuwa na uangalifu sana kwenye hizi lugha katika kuigiza. Tunaona kabisa pepo alivyowalalua wale watu waliokuwa wamesimama kama kuigiza kwamba wao wanamcha Mungu, lakini kumbe ndani yao hakukuwa ile nguvu ya Mungu. Maanake ni wazi kwamba wangekuwa na ile nguvu ya Mungu, wale pepo wachafu wangetambua kile kitu kilicho ndani yao. Namba mbili, kunena kwa lugha kwa nguvu za kipepo, kupagaa pepo, na Matendo ya Mitume 16:16. Tunaweza tukaangalia hapa pia Matendo ya Mitume 16:16, neno la Mungu linasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa uaguzi, kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Hapa tunaona tena kuna mtu ambaye alikuwa anaagua, ni mwaguzi. Akawatambua kabisa Paulo kwamba hawa ni watumishi wa Mungu ambao wapo hapo kuhubiri Injili. Lakini katika hali ya kawaida watu wengine walitazama kwamba huyu mtu yuko sahihi, na alisema sahihi kweli, hakukosea, kwamba Paulo kweli ni watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili ya kweli, alisema sahihi. Lakini hiyo nguvu ambayo alitambua kwamba mtumishi Paulo ni mtumishi wa Mungu haikuwa nguvu ya Mungu. Na ndio maana Paulo alivyotazama hakumtazama yule kwamba amesema, alitazama kitu kilicho ndani yake, nguvu iliyoko ndani yake ile haikuwa nguvu ya kimungu. Kwa hiyo alivyogeuka na kumkemea pepo akamtoka wa utambuzi. Manake ni wazi kwamba kama Paulo asingekuwa ameingia rohoni, anatembea na nguvu za Mungu, angeona kabisa huyu labda ni nabii wa Mungu, labda ni mtabiri wa kimungu. Kwa hiyo asingeondoa lile pepo ndani yake, badala yake lingeleta madhara makubwa katika mji ule, katika Thesalonike nzima, ingeleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo Paulo akatambua kabisa nguvu iliyoko ndani ya yule si nguvu ya kimungu, akakemea ile nguvu ikaondoka. Kwa hiyo kuna madhara katika kuigiza, kuna vitu ambavyo adui anaweza kavitumia kudhoofisha kanisa au kudhoofisha kundi. Na wewe katika hali ya kawaida, sisi wanadamu tunaweza tukaona kabisa kwamba hawa watu wako vizuri, huyu mtu labda yuko sawasawa, lakini rohoni hamna kitu. Kwa kuna namna hiyo ambayo hapa mbele tutajifunza namna ya kuzitambua hizo roho za uongo ni zipi. Lile tukio la kunena kwa lugha nyingine au udhihirisho wa kimungu si kwamba ni ushahidi usiopingika wa kazi ya Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha kunaweza kuigwa na mwanadamu au shetani. Biblia inatuonya kwamba tusiamini kila roho, bali tuzijaribu kama zinatokana na Mungu. Hiyo tunaweza kuipata katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza inasema tusiamini kila roho, bali tuzijaribu kama zinatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa maana hii basi, sio kila anenaye katika kusanyiko kunena kwa lugha za Mungu, bali wapo ambao huigiza kabisa katika kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu hutuonya waziwazi kwamba siku za mwisho hata katika makanisa yetu kutakuwepo unafiki, kwamba siku za mwisho ndani ya makanisa kutakuwepo na unafiki, kama tunavyosoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo unaweza ukaona roho zidanganyazo. Hapo Paulo anazungumza kwa siku za mwisho kutakuwa na roho zidanganyazo. Hapo ukisoma kwa wakati wako utagundua jambo hili kwamba nyakati za mwisho yatakuwepo mambo ya namna hiyo, roho za kudanganya zitakuwepo makanisani na ambazo tutaziona kabisa kama ni roho za kimungu, lakini sio za kimungu. Tunazipima vipi hizi kuzijua kwamba ni roho za kishetani na ni roho sio za kimungu? Haijalishi kwamba anayetamka mambo ambayo tunayaona ni ya kimungu amejazwa, anatamka katika nguvu ipi. Hata kama unamuona ana upako katika mazingira ya kawaida, unamuona kama nguvu iliyoko ndani yake ni ya Roho Mtakatifu, lakini adui anaweza kumtumia na akawa ni moja ya watu ambao wanatumia lugha au roho inamtumia, anatumia roho ile inayodanganya watu au kanisa. Na kwa kufanya hivyo shetani anajua, kwa sababu labda ni kiongozi wa maeneo hayo, anaweza kaaminika kwa urahisi, na shetani anakuwa anaweza kuwatumia watu namna hiyo. Katika hizi nyakati za mwisho kuna mambo ambayo tutahitaji kuwa makini nayo. Kitu gani tunaweza tukafahamu kwamba huyu mtu anaigiza kunena kwa lugha? Kitu gani hutufanya tufahamu kwa huyu mtu anaigiza kunena kwa lugha? Namba moja, haijalishi anatumia nguvu gani au maneno yapi yaliyozoeleka katika namna ya kutamka, ambako watu wengi ndiko tunakojua ni kunena kwa lugha. Mtu huyu au watu hawa tunaweza kuwatambua kwa matunda yao. Hapa tusome kitabu cha Mathayo, tusome kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 20. Mathayo sura ya 7 mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa matunda yao mtawatambua. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunaweza kuwatambua kwa matunda yao. Hatuwezi mtu anenaye kwa lugha huwa na tabia za kimungu. Huwezi kuwa umejazwa Roho Mtakatifu alafu ushuhuda wako hauleti taswira ya Kristo ndani yako. Huwezi kuwa unanena kwa lugha au umejazwa na Roho Mtakatifu alafu ushuhuda wako hauleti taswira ya Kristo ndani yako. Kwani kila mwenye sifa ya kunena kwa lugha kwa ukweli ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sifa ni kuwa mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 19, tunaweza tukayakuta maana, tukazipata hizo maana hapo. Ukisoma utasoma kwa wakati wako. Kwa kuwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, hivyo maisha yetu yanapaswa kusadifu uwepo wa Roho Mtakatifu. Kama hatuna matunda ya Roho Mtakatifu, kunena kwetu ni batili, na udhihirisho wowote utakaokuwa nao hautokani na Mungu. Kwa hiyo ni wazi kwamba lazima tuwe na taswira ya Kristo ndani yetu tunaponena kwa lugha, manake nguvu ya Roho Mtakatifu inatuwezesha kunena kwa lugha. Hatuwezi kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, tukaishi mazingira ambayo yanaleta utata kati yetu, labda na watu wanapotutazama, lakini tukasema kwamba tunanena kwa lugha ya kweli. Kunena kwa lugha kunaleta taswira kwamba huyu mtu amezama ndani ya Kristo, anamuishi Kristo, anahuleta taswira ya Kristo ndani yako. Yaani mtu akikutazama anajua kweli wewe uko na Kristo. Maisha yako yanamfanania Kristo. Hautendi dhambi. Wewe ni mtu ambaye umenyenyekea mbele za Bwana na unapenda kujifunza neno la Mungu. Unaishi maisha yanayompendeza Mungu. Hata ukisimama kunena kwa lugha, unapewa nguvu ya kunena kwa lugha kupitia Roho Mtakatifu ambaye hutusaidia kuomba. Wakati mwingine maombi yasiyotamkika, tunapokuwa tumezama katika Roho na kweli tunaomba, Roho Mtakatifu huachilia kama zawadi kunena kwa lugha na kutupa mambo mengine makubwa. Na ndio maana nilifundisha katika somo la kwanza, sehemu ya kwanza, kwamba ile ni zawadi tunapewa ili tuweze kukuza viwango vyetu vya kiroho, ili tuweze kuhama kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Hii inatusaidia sana kuimarisha afya zetu za kiroho, inatusaidia sana kunena kwa lugha. Lakini masharti yake lazima uwe umempokea huyu Yesu Kristo, umejazwa Roho Mtakatifu, unatembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapo ndipo unaweza kupata nguvu au kipawa cha kunena kwa lugha. Tofauti na hapo hauwezi kunena kwa lugha ya kweli. Kwa hivyo tuna lazima maisha yetu yasadifu uwepo wa Roho Mtakatifu. Kama hatuna matunda ya Roho Mtakatifu, kunena kwetu ni batili kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo hatuwezi kunena kama tunda la Roho haliko ndani yetu. Tunaweza kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 6 pale, na waraka wa kwanza wa Yohana hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 6 na waraka wa kwanza wa Yohana hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Namba 2, lakini pia wapo watu hawamjui Mungu kabisa, na wala sio watu wa kanisani tu, na hawajui suala la kunena kwa lugha, lakini kwa sababu wamekuwa wakisikia namna na jinsi watu waliokuwa wamejazwa kwa Roho Mtakatifu wakinena kwa lugha, maneno na matamshi, wameyakalili hivyo hivyo, huigiza kabisa kama watu wanenao kwa lugha, na wakati mwingine hata kujaribu kujionyesha kuwa na wao wananena kwa lugha. Nadhani hivi huu ni ukweli usiopingika. Hata ndugu mpendwa ambaye tunasikiliza somo hili wakati huu utakuwa ni shahidi mwenzangu kwamba kuna watu hata wengine hawamjui Mungu, lakini kwa sababu ya kusikiliza yale maneno ambayo yamekuwa yakitamkwa na tunajua kwamba ndio kunena kwa lugha, wamekuwa wakiiga. Wengine ni waigizaji kabisa wa filamu, unakuta wanaingiza vipande hivyo vya kunena kwa lugha, unakuta wananena kabisa maneno yale tunayozoea kuyaona kuyasikia kama vile ndio kunena kwa lugha, wanakuwa wanayaigiza yale maneno. Kwa hiyo unakuta inatokea katika hali hiyo. Na kwa nini tunapaswa kujifunza? Wapo watu hawamjui Mungu, lakini wanajikuta wanakalili hayo maneno. Sasa kuna madhara, wanajikuta wanakalili. Hata huyo mtu kimfundisha, unashangaa hata kama akiokoka, unashangaa siku si nyingi anaishi kwenye maisha hayo ya kukalili, anaanza kumsikia anakalili yale maneno ambayo watu wengine wanayasema kila siku. Hauwezi kukua kiroho. Huigizwa kabisa kama watu wanenao kwa lugha, na wakati mwingine hata kujaribu kujionyesha kuwa na wao wananena kwa lugha. Wengine makanisani, wengine nje wanafanya hivyo, lakini walio kwenye kundi hilo walio makanisani, kuna kundi lingine la watu ambao wanaigiza kunena kwa lugha, wale ambao wapo kabisa makanisani, walishajaliwa kipawa hiki cha kunena kwa lugha, kisha wakarudi nyuma, wakamwacha Yesu kwa sababu ya kukaa kwao kanisani muda mrefu na kuzoelea wokovu, hujikuta wanakuwa waathirika wa lugha hii katika vinywa vyao na kujikuta wakitamka kwa mazoea kusikokuwa na matokeo, na hii husababisha matamshi yao kuwa na maneno matatu au mawili tu katika maombi ya muda mrefu, kutumia maneno ya kujirudia rudia na silabi au ilabu moja tu katika maombi yao yote. Kumbuka, kunena kwa lugha ni kuongea kwa lugha. Hivyo msingi wa lugha ni ule ule, sentensi iliyo kamili, maneno yaliyo kamili, misamiati iliyokamilika. Hakuna lugha yenye silabi moja au ilabu moja.
au sentensi fupi fupi, kila lugha imekamilika. Hivyo hata kunena kwa lugha, watu hujaliwa kunena kwa lugha ilivyo kamili. Tunaweza kusoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 7, utakuta haya ninayoyanena hapa. Kwa ajili ya muda utasoma kwa wakati wako. Namba 2, kunena kwa lugha za kipepo, kama tulivyosoma Matendo ya Mitume 16:16 pale. Turudie kidogo pale Matendo ya Mitume 16:16, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16, anasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, ya kazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Okay, ndio kama lile andiko tulilolisoma pale mwanzo kwamba kunena kwa lugha kwa nguvu za kipepo. Maanake tunaona kama vile yule mchawi, tuseme yule mwaguzi alivyowatabiria wale kina Paulo, aliwatabiria kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, na ni kweli alisema vile, lakini nguvu iliyokuwa inatoka ndani yake haikuwa nguvu ya kimungu, na akakemewa pale na yule pepo akamtoka. Tumeona pale mwanzo kwamba kama wasingetambua kwamba hii ni nguvu ya kishetani na wakaamini kwamba ni nguvu ya Mungu, yawezekana angepata nafasi ya kuliharibu kanisa la Bwana la mahali pale. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kunena kwa lugha, ni lugha iliyokamilika kabisa ambayo Mungu ameikusudia na anaiweka kwako kwa makusudi. Na kunena kwa lugha kama nilivyofundisha mwanzo kwamba hakupaswi mtu kuiga. Uliyekomaa kiroho jiepushe sana na ogopa sana kuigiza, yani kuomba kwa kuigiza. Usipoteze muda mwingi sana kwa kuomba kwa kuigiza. Bora uombe maombi ya kawaida ya kuhutubu kuliko kuomba kwa kunena kwa lugha ya kusikiliza mtu ananenaje, kuigiza maneno yale yanayotamka. Usithubutu kufanya hivyo. Omba maombi ya kawaida na Mungu atakubariki, kwa sababu kufanya hivyo kwa kuigiza unachelewesha zile baraka zako na matokeo yako hayawezi kutokea, na maombi yako unayoyaomba hayawezi kuwa na matokeo mazuri, kwa sababu Mungu hawezi kuhusika na maombi ya kuigiza. Mungu anahusika na maombi ambayo kweli unaomba kwa dhati na Roho Mtakatifu anakushuhudia unachokisema. Kwa hiyo ni kupoteza muda sana na kuto kukaa kwenye nafasi ya Mungu, kunena kwa kuigiza au kwa kutamka mambo ambayo umeyasikia tu watu wengine wakitamka, alafu haujui hata maana yake ni ipi. Kwa hiyo ningesihi sana mtumishi wa Mungu ambaye tayari umekuwa kiroho, haupaswi kuiga, haupaswi kunena kwa lugha kwa sababu umesikia tu watu fulani wakitamka maneno fulani, wakisema nani herufi fulani wakizitamka, ukajua kwamba ndio kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha hakuko namna hiyo. Unajichelewesha nafasi yako. Kama kuna jambo ulitaka Mungu akutendee, basi bora uombe kwa kutubu, kwa kunena kwa kawaida, kwa lugha ya wanadamu ambayo Mungu pia anaikubali, kuliko kunena kwa kuigiza, kunena kwa uongo. Hauwezi kupata matokeo ya hicho ambacho unakiomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Bila shaka tunakwenda pamoja. Na katika ulimwengu wa roho ziko lugha ambazo watu huzitumia katika mawasiliano, kama vile Roho Mtakatifu anavyotumia lugha, vivyo hivyo zipo lugha za kipepo ambazo hizo hutumiwa na mapepo katika kuwasiliana na watu wao. Hizo lugha ambazo huwa mapepo yanatumia kuwasiliana na watu wao, ukizitazama katika mtazamo wa kawaida, ule mtazamo usio wa kiroho, hauwezi kutofautisha na ile nguvu ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Maana nao hunena kama vile, kwa sababu shetani pia huweza kujibadilisha kuwa kama malaika wa nuru. Wanaweza wakanena, ukasikia kabisa wakinena katika mazingira ya kawaida, mambo yasiyo, yani katika hali sio ya kiroho sana. Unaposikia wakinena huwezi kutofautisha lugha ya kweli na lugha ya uongo. Utakuta wananena kabisa, lakini kile kinachonenwa wanafanya mawasiliano yao kimapepo, wala si kimungu. Lakini katika hali ya kawaida unaona kama wananena kwa lugha. Kwa kunapaswa sana kuzama katika ulimwengu wa roho, ndipo unaweza kutambua hiki kitu ninachokizungumza. Ukiingia katika ulimwengu wa roho utatambua kabisa hii roho sio ya Mungu. Kama Paulo alivyomkemea yule mwaguzi mwenye roho ya uaguzi. Katika hali ya kawaida watu waliona kabisa kwamba huyu naye pia ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu amekuwa akiwatabiria watu mambo mengi, watu wanafanikiwa na nini, lakini nguvu ile ya mafanikio na nguvu ile iliyo ndani yake si ya Mungu. Lakini katika hali ya kawaida isiyo ya kiroho sana, watu waliona kule kwamba yule mtu anawapa faida sana. Na ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho na katika kunena kwa nguvu za kimapepo ambazo mapepo yanawasiliana kwa njia hiyo. Yanaweza yakamweka mtu akawa kama agent kwenye kanisa au kwenye kusanyiko la watu, na akafanya miujiza mingi sana, mkafikiri kwamba ni ya kimungu, lakini ndani ya hiyo miujiza kuna nguvu ya mapepo, nguvu ya giza, nguvu za giza zinatembea ndani yake. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo unapaswa kuingia ndani kilindini, ukamtafuta Mungu na ukatambua hizo roho, ukapata nafasi ya kufundisha. Kwa hiyo mapepo huwa yanawasiliana nayo, yanatumia lugha kuwasiliana, japo hizo lugha sio za kimungu, lakini kwa hali ya kawaida huwezi kutambua na kutofautisha. Na shetani anayo tabia ya kujihudhurisha kwenye mikutano au kwenye makusanyiko ya watakatifu. Mara nyingi amekuwa akitumia watu ili kuliharibu kundi, na anaweza akatumia watu ambao huwezi kuamini kabisa kama huyu mtu anatumiwa na adui shetani. Ukaona kabisa anasimama na ananena kwa lugha, unaona kabisa hii ni ya kimungu, lakini kumbe ni agent wa shetani, shetani anamtumia. Kwa ukikaa ndani na ukakaa ukavikwa nguvu ya uwezo na uwezo wa Roho Mtakatifu, ni rahisi kutambua hizo roho na ukazivunja na kuzisambaratisha kama Paulo alivyofanya kwa yule mwaguzi. Mara zote hutumia watu ambao shetani huyo hutumia watu ambao wanaonekana ni kama wako vizuri. Yaani ukiona kabisa unaona huyu ni mtumishi kweli kweli, yuko vizuri na anasifiwa na watu wengi, hata viongozi katika makundi yetu au katika nyumba zetu za ibada. Kuna watu ambao wakiachia mlango tu shetani anaweza kawatumia bila wao kujua. Na hana shida na watu ambao hawako kiroho, ana shida na ambao wamekaa vizuri kiroho, ndio anaotumia mlango mdogo tu, akiachia anaingia na kuharibu kwa kuingiza lugha ambazo si za Mungu. Na tunaona kabisa katika kundi la watu wa Mungu na wale ambao kiroho hawako vizuri pia, hawako vizuri kiroho kabisa, pia shetani anaweza kawatumia kuharibu kundi. Kwa anaweza katumia wale watu ambao wako vizuri na wale ambao hawako vizuri. Makundi haya yote yanaweza kutumiwa na shetani katika kutimiza kusudi lake la kupotosha mkutano au kupotosha kundi la Bwana na uwepo wa kimungu, kama tulivyosoma pale kwenye Matendo ya Mitume 16:16, pepo yule wa uuguzi. Namba moja, tunaweza tukaona shetani huweza kutumia mtu ambaye huonekana kwa kawaida ni mtu wa kimungu na wa rohoni kabisa, kumbe nyuma yake ipo roho ya kipepo kabisa. Kwa hiyo hapa tunaangalia shetani anaweza kuwatumia ni watu gani ambao wanaweza akamwakilisha yeye. Ni wale ambao tunawaona wako vizuri kabisa kiroho, jamaa anaweza kuwatumia kuwasilisha kile kitu ambacho amekikusudia ili kuliharibu kundi la Bwana. Namba mbili, kanisa la leo lina watu wengi wa namna hii katika makusanyiko. Kwa hiyo ni muhimu sana tukikaa uweponi mwa Mungu tunaweza tukazitambua hizi roho kwa urahisi na tukajikuta kwamba tunaweza kukemea hizi roho zisiwepo, maana zinachelewesha sana baraka zetu ambazo Mungu ametukusudia. Unapoomba katika roho na kweli na unanena kwa lugha, na wakawepo kundi kubwa la watu ambao wananena kwa kuigiza na kwa uongo, wanachelewesha baraka ambazo Mungu amezikusudia kwa kusanyiko au kwa kanisa. Namba tatu, pepo hutumia yeyote ambaye anakuwa amefungua mlango, haijalishi kiwango chake cha imani au anatumiwa vipi na Mungu. Shetani akipata nafasi tu kuitumia hapo hiyo nafasi. Namba nne, si ajabu kukuta mtu ananena kanisani, badala ya kutamka baraka akawa anatamka makufuru na laana juu ya Mungu na huduma. Hivyo panakuwa na vita katika kanisa. Hawa wananena kwa lugha kwa ajili ya kuimarisha kundi au kanisa, na katika kusanyiko hilo hilo ipo roho inayotamka mabaya juu ya kusanyiko Kwa unakuta kuna vita, kuna wengine wanatamka mema, wanatamka habari ya neema ya Mungu iongezeke kwa kanisa, kanisa liimarike, kanisa likue kiroho, lakini unakuta ndani yake kuna roho ambazo zinapinga yale maombi, zinazuia ile nguvu ya Roho Mtakatifu kwa watu wanaoomba na kuwafanya kwamba maombi yale yashindwe kufika kwa Mungu sawa sawa. Kwa hiyo kama katika kanisa au katika kusanyiko wapo watu ambao wanaweza katambua hizi roho, ni rahisi kuzivunja na kuziharibu na kuzisambaratisha zile roho, ili maombi ya Mungu yaweze kufika kwa Mungu na baraka zilizokusudiwa zifike kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na shetani hutumia kila aina ya dhana kuhakikisha kundi linadhoofika. Kama unaweza kusoma kwa wakati wako, nitasoma tu kwa neno fupi hili, Danieli sura ya 7 mstari wa 25 a, tutasoma tu hapo, inasema naye atanena kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake. Tunaweza kuangalia hapo kwamba shetani yupo kwa ajili ya kunena maneno kinyume cha Mungu, kunena maneno kinyume cha Mungu aliye juu, kama tulivyosoma hiyo Danieli 7:25. Kwa hiyo kazi yake ni hiyo, kuharibu na kunena kinyume cha maneno ambayo ni ya kimungu. Kwa hiyo unaweza kunena kwa kimungu, alafu yeye analeta lugha zake za kuharibu kile ambacho umenena. Kwa anabomoa, anavunja ile roho ya kimungu, anapandikiza ile roho yake ili tu aweze kuidhoofisha kanisa au aweze kuwaua watu kiroho, kuwapunguza spidi ya kumtafuta Mungu na kuwafanya watu wabaki wa kawaida na bila kuwa na uwepo wa nguvu ya Mungu ndani yao. Kwa kuwa roho hizi zipo na zinatenda kazi hata sasa, kanisa la ulimwengu lina kila sababu ya kuhakikisha linazikabili. Hapa nipo katika mambo ya kufanya ili kuziweza kuzidhoofisha hizi roho zinazojiigiza makanisani na kuharibu ule uwepo asili wa Mungu. Kwa kuwa roho hizi zipo na zinatenda kazi sana, hizi roho zipo zinatenda kazi makanisani, kwenye makutano mbalimbali, na kama nilivyotangulia kusema, wengine wanatumika, wanawatumia hata viongozi hao wakubwa sana kupotosha, na baadaye unakuta wanakuja kurudi kwenye kweli ya Mungu, wanakuja kutubu. Lakini ni kweli hizi roho zipo zinazodanganya na wanatumika. Wengine ni watumishi wakubwa sana ambao, natumia hiyo neno la wakubwa sana kwa maana ya kwamba ni watumishi ambao wanakubalika na idadi kubwa ya watu, kwamba hawa watu wanachokisema ni cha Mungu. Adui hupenyeza mambo yake na kuleta namna ya udanganyifu na uongo, wakifungua mlango kidogo, haijalishi ni wakubwa kiasi gani wanapotazamika na wanadamu. Kwa hiyo hizo kama zinatenda kazi hata sasa katika ulimwengu, kanisa la ulimwengu mzima, kanisa lina kila sababu ya kuhakikisha. Na kanisa ni nani? Kanisa ni wewe na mimi. Lina kila sababu ya kuhakikisha linazikabili kwa uwezo wa kimungu. Kila mmoja kwa nafasi yake ana haki ya kujipima na kuona kiwango chake cha imani na utakatifu. Sababu moja ya msingi ni kila penye nuru giza hujitenga. Hivyo ni muhimu kuendelea kuwasha moto wa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwani kila pale ambapo shetani alijaribu kujiinua alishindwa kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tutaweza kuwatambua wale wote ambao wamekuwa wakitumika kulishambulia kundi, wakijibadilisha kuwa kama malaika wa nuru, wakinena kwa lugha za uongo ambazo ni za mashetani, na kudhoofisha kanisa la Mungu lisiendelee na kufanya kanisa lisizidi kukua, kwa sababu wanakuwa wanapozungumza kwa uongo, manake wanaungana na yale makundi ya kipepo ambayo yanazuia yale maombi na baraka za Mungu zisije. Kwa hiyo tukitambua haya sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama kanisa, tunaweza kuzivunja hizi nguvu zisiendelee kulishambulia kanisa la Bwana au kundi, kama vile Paulo alivyotambua njama za yule pepo wa utambuzi kule Thesalonike, kama tulivyoona katika Matendo hiyo 16:16, alitambua yeye njama za yule pepo kule Thesalonike akamkemea. Na sisi pia tunao nafasi ya kukemea tunapokuwa tumejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu wa kweli, na anatushuhudia kwamba kuna lugha ambazo zinanenwa humu si za kweli.
Tunaweza kupambana nazo kwa kuzipinga kwa jina la Yesu Kristo, nazo zikatii na kunyamaza kimya. Lakini angalizo, mtumishi wa Mungu, unaweza ukaelekezwa kabisa na Mungu kwamba hii nguvu iliyopo hapa si nguvu ya kimungu, na kusii kwa jina la Bwana usije ukamfesi yule mtu ukamwendea direct na kumwambia kwamba unazungumza hii lugha sio ya kimungu. Unapaswa kupambana katika ulimwengu wa roho, unapaswa kuomba na kuizuia ile nguvu kwa maombi, sio kwa kumfuata mtu. Maana mtu anaweza kawa yuko vizuri, lakini anatumiwa tu na ile nguvu. Baada ya kukemea ile nguvu ikamuisha, ni mtu na ni chombo cha Bwana kilicho kizuri kabisa. Inawezekana tu alipata shida, akafungua mlango, adui akamtumia, akaingiza lugha ambayo sio ya kimungu. Kwa Mungu atupe neema hii ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia kama ananena kwa lugha sasa, kama tunanena kwa lugha sasa, hakikisha uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Kama tunavyosoma katika Galatia 5:22 kwamba tunda la Roho lijae ndani yetu. Hapa inazungumzia tunda la Roho lijae ndani yetu. Tukijaza tunda la Roho ndani yetu, ni rahisi kusimama katika utumishi wetu uliotukuka na tukafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni kipimo cha kiroho chako. Usikubali kukaa bila kujifanyia tathmini. Kila itwapo leo, jifanyie tathmini kwamba wewe uko kwenye nafasi gani mpaka sasa hivi na jinsi unatumika vipi. Unapokuwa unafanya tathmini zako, na Ukristo ni wanafunzi. Namalizia kwa kusema Ukristo ni wanafunzi wa kila siku. Yaani kila siku tunajifunza, sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama Wakristo, kila siku tunajifunza mambo mapya. Usikubali kukaa bila kuangalia kiwango chako cha kiroho kama kinaongezeka au kinazidi kupungua. Na kama nilivyofundisha kwamba usipoteze muda mwingi wa kunena kwa lugha kwa uongo, kwa kudanganya au kwa namna yote ile ambayo sio ya kimungu. Unajipotezea muda mwingi ambao ungemtafuta Mungu angekusaidia na angefanya kitu ambacho unatamani Mungu akutendee. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba Mtakatifu, nakushukuru. Asante kwa neno hili ambalo Bwana umetupa na kuliachilia katika madhabahu hii. Ni imani yangu kwamba Bwana umetufundisha mambo mengi kwa habari ya kunena kwa lugha. Umetufundisha katika sehemu ya kwanza kunena kwa lugha kwa kweli, na sehemu ya pili hii ya kunena kwa lugha kwa uongo. Umetupitisha katika maeneo mengi ambayo tunapaswa kama watoto wa Mungu kutambua hizi roho zinazodanganya ambazo zinajipenyesha katika makusanyiko na katika makanisa yetu. E Bwana, umetufundisha namna tunavyoweza kuzikabili na tunavyoweza kuzikemea kama Paulo alivyokemea kule Thesalonike kwa yule pepo mwaguzi. Tunakusii Mungu, tunakusii Roho Mtakatifu, tusaidie kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, itusaidie katika kunena kwa kweli, itusaidie katika kutembea sawasawa na kusudi lako. Tunajua tukijaa nguvu ya Roho Mtakatifu utatuelekeza mambo yatupasayo kufanya. Asante kwa neema hii ya pekee. Asante kwa msikilizaji ambaye Bwana amekuwa pamoja nasi katika madhabahu hii Bwana akisikiliza neno hili. Naomba Bwana likafanyike kuwa baraka kwake, ukamfundishe e Bwana kwa viwango vya kimbingu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen. Amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Kibona kwa somo zuri kabisa na jinsi ulivyoweza kutufafanulia kwenye sehemu ya kwanza kunena kwa lugha kisawasawa au kihalisia, na sehemu ya pili kunena kwa lugha kusiko kwa kawaida au kusiko sawa. Tunakushukuru sana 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 kwa kipindi hiki cha leo. Na basi ndio hapo tunapofika ule muda wetu mzuri kabisa wa kuweza kutoa maswali kwa kipindi kilichofundishwa leo. Kama mtu una swali lolote au kama mtu una nyongeza yoyote au una chochote ambacho ungependa ufafanuzi, basi huu ndio muda mzuri. Ninaomba nikaribishe, kama kuna maswali utauliza ndani ya dakika 2, na kama unajibu nitatoa hizo hizo 2. Naomba tuzingatie muda ili wengi tuweze kushiriki. Karibuni sana wapendwa, kwa yoyote aliyekuwa tayari na kupa nafasi. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, nitafanya ladies first basi. Nitaanza hapo na nani nianze? Naona ni alikuwa ni mtumishi Gladness, karibu. Afu Allen nitakuja kwako.
Amen. Amen. Asante sana. Asante sana kwa kujali. Kipekee nimshukuru mtumishi wa Mungu Kibona Kwa kweli ametufundisha vizuri sana. Mimi mwenyewe nimebarikiwa mno kwa hili somo. Kweli tunapaswa kujifunza kila siku, kwa sababu kunena kwa lugha kumekuwa ni jambo ambalo watu wanaliigiza. Mimi binafsi kweli, wala na binti ambaye ni binti wa nyumbani kabisa, nilishawahi kumwambia hapo uneni kwa lugha mwanangu. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia ni uneni. Yaani mnapoanza tu maombi, ye tayari anaanza yaani iko tofauti kabisa. Yaani hata kama ni sala ya Baba yetu aliye mbinguni, hajafika hata katikati, ye tayari anaanza kunena. Nikamwambia wewe hapo ni uongo, wewe usitudanganye. Kwa hiyo anachokisema ni ukweli kwamba tujifunze kila siku. Bora uombe maombi yako, Mungu akusikie kwamba umeomba maombi, na atayasikia vizuri na atakujibu, kuliko kunena ambapo ni kwa uongo. Watu hawa wanavamiwaga na mapepo sana. Kwa mimi nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Emmanuel Kibona. Kwanza pia hongera sana kwa kuamka mapema sana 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 sana, japo tunajua tulikuwa kwenye ulingo wote wa maombi, lakini Mungu pia akubariki na aendelee kukutumia na vipawa vyako viongezeke. Asante sana mtumishi wa Mungu Priska, Mungu akubariki sana. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana.
Amen, amen.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Gladness kutokea pale Mwanga, lakini nadhani sasa hivi leo huko Dar es Salaam. Tunashukuru sana na nachukulia hili kwamba ilikuwa ni nyongeza. Tunashukuru sana. Karibu kaka Allen.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi swali langu lilikuwa kwamba tunaona Paulo aliwakemea hadharani na hata wale kuna watu pia, yani katika Biblia inaonyesha mara nyingi watu walikuwa wanapofanya sivyo sivyo wanakemewa hadharani.
Amen, amen. Karibu.
Kwa nini sasa hivi tusiwakemee hadharani? Kwa sababu kama hiyo dakika unaenda kuomba, atakuwa amewapoteza maelfu maelfu katika Instagram, katika TikTok, katika nini. Why? Kwa nini tusiwakemee hadharani ili kwamba waache kulidhoofisha kanisa? Amen.
Amen, amen. Asante sana kaka Allen, swali zako zuri kabisa, ni swali zuri kabisa, na kama kuna mtu yoyote anaweza kujaribisha kujibu hili swali au kuchangia kwenye hili swali, kabla sijamuomba mwalimu, naomba ukaribie.
Bwana Yesu.
Swali anauliza. Okay, karibu.
Amen, amen. Kwanza yani napenda nitoe shukrani nyingi sana kwa Pastor Kibona kwa somo zuri sana sana. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Yaani wewe ni mwalimu mzuri sana ise. Lakini pia hata kwa kuweza kuamka alfajiri na mapema kuja kulileta hili neno la uzima ambalo ni nguvu na ndo Ukristo wetu pia, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo mi nasemaga ni engine, kwa sababu anakusaidia kujua hata la kesho, kujua nini adui ana plani, kuona vitu in advance. Roho Mtakatifu anatusaidia sana sana. Sasa kwa swali la kaka Allen ya kwamba watu wale wakemewe hadharani, unajua hii ni roho na roho zinajulikana kwa jinsi ya roho. Sasa watu wengi nyakati tulizonazo wanatazama vitu kwa macho ya nje. Mi nimekutana na Wakristo wengi sana wa mtindo huo, nimekutana na watumishi wengi sana wa mtindo huo, nimekutana na waombaji wengi sana wa mtindo huo. Yaani wanamtazama mtu kwa nje. Kwa mfano dada Priska ni dada yangu, nimtolee mfano. Anamuona Priska alivyo nje, anavaa kimini, anavaa nguo zimebana, anaweza akamhukumu Priska hana Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaona? Na sasa hata kwa upande wa watumishi hao hivyo hivyo, unaweza ukamtazama nje, ukamhukumu, ukamwangalia anachokifanya, ukasema hana Roho Mtakatifu. Sasa ujasiri wa kumkemea au wa kuwakemea tunautoa wapi? Ni magotini, kwa sababu roho na roho ndo zinajua ya kwamba hii spirit sio ya Mungu. Na kama mtumishi amesema, ukimkemea hadharani, kwa sababu na wewe mwenyewe unabahatisha sababu ya kumtazama nje, unawezekana hauko sahihi, unamtazama tu nje, unamjaji mtu, baadaye unambeba na kumpeleka unakoweza. Lakini kama uko magotini na kweli uko connected kabisa na Roho wa Mungu, utasugua goti, utamlilia Mungu, utamwambia Mungu, hapana, hapa haupo, tunaomba Mungu mwenyewe ushuke. Mungu yani anabadilisha. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, he is very faithful. Anabadilisha mazingira kwa sekunde tu na hali ya hewa ikabadilika kabisa.
Kwa sababu hii ni lugha ambayo Mungu anaiachilia, kwa sababu ni kipawa pia. Unaona, kwa yule ambaye mwenyewe amekubali kujimimina na kujiachilia ili atembee na hiyo neema, atembee na huo uweza, atembee na hiyo nguvu, unaona, ili msaidie katika utumishi au katika huduma, katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na kumkemea hadharani pia inawezekana sasa tunakwenda mwilini, yaani hapo unarudi mwilini sasa, hauko rohoni, ndo unasababisha vitu vingine. Lakini wewe kama umeona kabisa roho wako anakushuhudia hii sio roho ya Mungu, sio kwa kubahatisha, sio sababu ulimsikia jana ameingia pale. Tunaona hata Paulo alikuwa na ma weakness mengi sana, lakini bado aliyafanya mambo makubwa ya Mungu. Sasa kama wangekuwa wanamkemea hadharani kwa yale alikuwa anayafanya, ni dhahiri na maana kungekuwa na vitu vingine vinaendelea. Lakini wewe kama umeshuhudia kabisa, unaona kabisa roho yako inakataa, na wewe mwenyewe ujijua kabisa uko salama, maana sio uende kwa kumtazama kama nilivyokuwa nimeongea, lakini jua kweli roho yako inakushuhudia kabisa hii sio roho wa Mungu. Piga magoti, muombee. Roho wa Mungu atabadilisha hali ya hewa kwa sekunde tu, na mtu atarudi kwenye mstari. Kwa sababu nimeona watu wanafunga na kuomba kuomba, hii sio roho ya Mungu. Unapiga, yani unapoteza muda, kumbe unapigana na Mungu, unashindana na Mungu bila kujua. Unakuta yule mtu anasonga mbele, ndo kwanza anazidi kukua, anazidi kuongezeka, anazidi watu, yani pengine kama ni mtumishi, kwa sababu mhubiri hapa amelala sana sio kwa mtu binafsi, amelala sana kwa makanisa, lakini pia hata kwa mtu binafsi, kwa sababu roho wa Mungu anaposhughulika na mimi au mimi ninaponena kwa lugha, ananihudumia mimi na shida yangu. Amegundua nina shida yangu hii, siwezi nikaisema hadharani, kwa sababu roho wa Mungu anaheshimu. Roho wa Mungu ni wa utaratibu, Roho wa Mungu ni wa mipaka pia. Mtu asikwambia Roho wa Mungu alitupelekesha sana, si kweli. Roho wa Mungu ana utaratibu na ni wa kanuni. Kwa hiyo anaposema na mimi kwenye eneo fulani katikati ya maombi kwa roho, ina maana anataka kunihudumia mimi person. Amegundua hapa siwezi, hapa nahitaji msaada, kuwa hili ni la siri la mimi na Sofia, kwa sababu anaheshimu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pale ananihudumia mimi. Sasa sijajua kwa hiyo hadharani, ila tunachoomba hapa ni hekima ya Mungu katika kuweza kudili, kama mhubiri alivyosema, kudili na hao tunaodhani ya kwamba pengine hawana roho wa Mungu kwa mwili, lakini kaa rohoni ndo utajua kweli hiki kitu ni cha Bwana au ni cha kwake. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Da Sofia. Nashukuru kwa maelezo yako, lakini naomba labda nirudi nyuma kidogo, maana hapa kaka Allen anasema kwamba hapo zamani wale walikuwa wanakemewa hadharani, na Da Sofia ulipojibu ni umebezi kama kwamba sasa hivi hali ya sasa hivi watu wanaangalia zaidi kimachoni, lakini nadhani pia kaka Allen angependa kuelewa kwamba sasa kuna tofauti gani kati ya wakati ule na wakati huu. Hebu niambie Kale, si nazungumza sawa navyo nilivyomuelewa Da Sofia, kama unaweza ukaliweka vizuri hapo kidogo.
Amen. Mimi labda wewe nimekuelewa ulivyofafanua.
Umenielewa? Aha.
Yeah, nimekuelewa.
Sasa Allen, nitaka kumsikia Allen kama ndio bezi yake ilikuwa ndio hivyo au ilikuwaje?
Amen.
Sio kaka Allen bado uko hewani?
Okay. Labda mimi nijibu kidogo.
Karibu kaka Allen, nao umejimute.
Okay.
Nipo
Amen.
Okay, karibu kaka Allen.
yani nilivyosema kama hivyo kwamba Paulo alikuwa anakemea hadharani. Kwa nini sisi hatufanyi hivyo? Yaani kwa nini tusifanye hivyo? Na ukizingatia sasa hivi kama mtu ameleta tuseme huo uigizaji wake, ina maana utakuwa katika dakika moja inafikia karibia dunia nzima, yaani ameweka katika Facebook, katika Instagram, katika TikTok. Kwa hiyo dakika moja ameshaharibu kanisa zima. Sisi tunaenda kwenye maombi. Hii inakuwaje? Amen.
Aha, asante sana kaka Allen. Ndio hapo nilipokuwa nataka kurudishia. Da Sofia umejibu vizuri sana, umejibu vizuri sana, nimekuelewa, lakini nilikuwa naona pia umuhimu wa kwamba kaka Allen ana wasiwasi na hawa watu wengine wote wanaosikiliza na kuendelea kumsikiliza yule mtu ambaye tayari anawaharibu watu wengine wote wanaomsikia. Ndio nilipokuwa nimedhani mimi.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana kaka Allen. Ulitaka kuongeza Da Sofia?
Okay. Kwa hiyo umeelewa kwamba kwa nini nyakati hizi hawakemewi hadharani.
Mimi nimeelewa unachokisema.
Aha, okay.
Ishu ya kaka Allen ni kwamba unawaokoaje hawa wengine wote wanaohubiriwa katika nyakati hizi na wale watu wanaosema kitu cha uongo.
Thank you.
Wewe kirohoni utajua ndio, lakini unamuokoaje yule mwingine? Unamuokoaje yule mtu ambaye hayuko kiroho nao wanajaribu kujifunza, anamsikiliza huyu mtu ambaye anatudanganya anavyonena kilugha.
Niongeze tu sekunde 30 dada Priska, unaniruhusu?
Sekunde 5, karibu.
Amen, amen, amen. Ndio maana kila siku hata ukiingia kwenye madhabahu zetu za umoja tunaombea jamii, tunaombea watu wasiomjua Mungu, tunaombea watu. Ndio vitu vya kuviombea ambavyo Yesu alikuwa analia navyo sana. Tuombee watu wajue neno la kweli. Tunaomba watu wasome Biblia, na mimi mwenyewe nikiwemo ndani nisome Biblia niielewe, ili nisizolewe na hizi elimu za uongo, kwa sababu elimu za uongo hazitakoma, ni nyakati zilishatabiriwa zitakuwepo, na hii ndio season zenyewe na zinakolea kweli.
Amen.
Lakini sasa sisi kama kanisa tunapaswa kuwaombea watu, tuwaombee watoto wachanga, tuliombee kanisa. Wakati mwingine wanachanganyikiwa mpaka maaskofu, sio tu watoto wachanga. Kwa hiyo the only thing ni kupray.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Asante sana da Sofia, asante. Kuna mtu mwingine ana wazo lingine tofauti kabla sijamrudisha mwalimu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu. Naomba jina la kwanza na uko state gani?
Mi Daloisi kutoka Wichita, Kansas.
Amen, dada Lois.
Mimi nataka tu kuongezea kidogo. Nashukuru sana mwalimu kwa mafundisho mazuri ya kunena kwa lugha. Lile swala aliloliuliza kaka Allen, mimi kwa ufahamu wangu na maandiko ambayo hata akipata muda atasoma kwenye ile Ezekieli 33 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea kama sijakosea. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba hata sasa unaweza mtu ukamwambia, isipokuwa vile alivyoeleza mtumishi wa Mungu Sofia, kama uko rohoni unaongozwa na Roho Mtakatifu, yule mtu unakwenda kumwambia kwa hekima, kwa sababu hata Wagalatia anasema kwamba mrejeshane kwa upole. Shida inayokuja mtu unamface tu, haujaongozwa na Roho Mtakatifu. Hapo ndo kunakuta sasa mnakwazana, mtu mwingine anaweza akaacha kabisa na imani. Lakini kama umeongozwa na Roho, unakwenda kumwambia kwa hekima, umeshaomba na kuomba na Roho Mtakatifu amekuruhusu, amekupa kibali kwenda kumwambia. Nina imani ukienda kumwambia kwa hekima na kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, hakuna kelele yoyote, atasema tu asante. Ndio maana tunaomba kumcha Bwana cha hekima.
Amen.
Sio kwamba labda sasa hivi hautakiwi kumwambia, hata sasa hivi tu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu mtu hawezi kukemea kwamba usinibabaishe zile lugha za mtaani, lakini lugha za kuongozwa na Roho wa Mungu hakuna cha kuogopa wala nini, kwa sababu anayekuchunga na kuyasema maneno hayo ni Bwana Yesu mwenyewe, na Mungu amesema msiogope.
Amen. Amen.
Haleluya! Ndio hivyo mimi naweza.
Amen, amen. Haleluya. Asante sana, asante sana.
Amen.
Amen, asante dada Lois kwa mchango wako huo. Nashukuru. Kuna mwingine anayetaka kuongezea hapo kabla sijamrudisha mwalimu? Amen, asanteni. Karibu mwalimu, tupe tuone kama unaweza kutusaidia katika swali hili la kaka Allen. Karibu Mwalimu Kibona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nawashukuru kwa swali zuri la kaka Allen na waliotangulia, siko kinyume nao, hawajakosea kiukweli. Naongezea tu hapa kusema ni kweli kabisa nilivyofundisha kwamba umeshuhudiwa rohoni kwamba hapa kuna roho ambayo imeinuka si ya kimungu, na kuna watu ambao wananena si Mungu aliye ndani yao, ila kuna mapepo au na nguvu nyingine ya giza. Nikaonya kwamba si vizuri kumkabili huyo mtu moja kwa moja na kukemea hapo. Yaani unamkemea, mko kwenye maombi, unaenda kumkemea. Kwa mfano niweke tu mfano, unasema wewe nyamaza, hiyo lugha unayosema sio ya kimungu. Yaani kwa mfano ukifanya hivyo, na kwenye kundi huwa kunakuwa na yani kwenye kusanyiko lote huwa kunakuwa watu ambao ni dhaifu wa kiimani, wale ambao kweli bado wanaukulia wokovu. Ukifanya hivyo unaweza ukaleta taswira isiyo ya kiroho, hata kama unachokisema ni cha kimungu. Kwa hiyo nataka niungane na watumishi wa Mungu waliotangulia kwamba iko hekima ambayo Mungu atakupa. Roho Mtakatifu kama tulivyosikia kwamba ni mwaminifu sana na ana hekima nyingi. Roho Mtakatifu haji kwa kumshambulia mtu. Anachokifanya Atakupa hekima ya kumuita kando na kuzungumza naye kwa lugha ya upole, atakuelewa vizuri. Kwa hiyo kukemea bado tunakemea, ila namna gani tunawasilisha? Unajua tunatofautiana namna ya kuwasilisha. Unaweza ukawasilisha lugha ambayo italeta shida, na mnaweza kukuta badala ya kuingia katika ulimwengu wa roho wote pamoja, mnaanza kupigana vita vya kimwili. Kwa hiyo kwenye eneo hilo lazima tuwe makini. Ukigundua kabisa kuna roho sio ya kimungu, basi unataka kuponya sasa kundi lote. Baada ya kutoka hapo, unamuita, unazungumza naye, lakini hiki si cha kimungu. Mtumishi wa Mungu, moja mbili, kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwezesha kumfundisha au kumwelekeza kitu cha Mungu hichi kwamba sio cha Mungu, au unaweza ukaomba naye. Utakapoomba naye, kwa kuwa wewe uko rohoni sana, utashangaa kitu kinachotokea hapo. Anaweza hata kalipuka mapepo ukayaondoa na asirudie tena.
Amen.
Ya, asante, ilikuwa ni hilo tunaongezea, lakini nafikiri waliopita wamejibu vizuri sana sana sana.
Amen. Amen, amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Kibona. Na nirudi kwa kaka Allen, kama una chochote na kama umeridhika na majibu haya ya siku ya leo, karibu.
Amen, amen, amen. Nimeridhika. Asante sana mwalimu, asante dada Sofia na dada mwingine sikumbuki jina kidogo, ila shukran, shukran sana dada Lois, asante sana, nimeelewa.
Brother Lois. Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Amen. Asante sana, asante sana kwa swali lako zuri, na nikiangalia muda naona muda wetu umetutupa. Kwa hiyo naomba niseme kwamba kwa leo itakuwa ni swali la hilo hilo la kwanza na la mwisho, lakini kama kuna mtu atakuwa na maswali zaidi usisite kututumia katika dawati letu la Bible Study, kwangu mimi mwenyewe, kwa Brother Jerry, Brother Jimmy au Hilda, tuweze kuyatupia kwenye maswali yetu ya mwisho wa mwezi. Basi kwa kusema hapo, napenda sana sana kumshukuru mwalimu wa leo, mtumishi Kibona kwa somo lake zuri kabisa, na leo ametumalizia kipindi chetu ambacho vilikuwa vipindi viwili jumla, na hivyo ningeomba nimkaribishe Reverend Dr. Absalom Nasua aweze kutupa nasaha zetu kuhusiana na kipindi kizima, awamu ya kwanza na awamu ya pili, na pia aweze kutuongoza katika declaration ya department yetu, ya idara yetu ya outreach, na hapo atanirudishia kipindi kwa ajili ya kumalizia matangazo ya mwisho. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Basi nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini yako Prisca Mungai-Mshana, Jerry, Hilda na Jim kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya.
Amen, amen, amen. Tunashukuru, tukufu kwa Mungu.
Amen. Pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Kibona kwa kazi kubwa nzuri ambayo amefanya tangu alipotufundisha ile awamu ya kwanza na sasa amefundisha hatua ya pili, na kwa makini kabisa nimemsikiliza mistari aliyotumia, ufafanuzi aliyoweka, nimeukubali, na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen baba, amen, ubarikiwe pia.
Amen, asante sana. Lakini pia nimchukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa watu wote kabisa ambao wameweza kuwakaribisha watu katika madhabahu yetu ya Bible Study. Endelee kufanya kazi ya uinjilisti ya kuwakaribisha watu, ili tunapopata walimu wenye weledi mkubwa kama Kibona, basi watu wengi tuweze kufaidika. Kwa hiyo nashukuru wote waliofanya kazi ya uinjilisti. Na baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye declaration. Kumbuka tuko kwenye mwezi wa kupinga roho ya majanga ya asili kwenye nchi ya Marekani na kwenye ile state iliyopo, lakini pia kwa wewe ulioko taifa lolote, kupinga majanga ya asili katika eneo lako. Tayari tumeshasikia habari ya kimbunga ambacho kinapita pita ukanda wa New Mexico na hizo sehemu nyingine, na tunamshukuru Mungu kwamba mambo hayo yamekuja wakati tunapinga hiyo roho ya majanga ya asili. Tunaamini kila kitu pita salama, lakini hakiwezi kupita salama pasipo kuomba. Kwa dakika moja, hebu vunja, haribu roho ya majanga ya asili kama tornado, vimbunga vya aina mbalimbali, moto, na mambo kama hayo. Hebu nenda kayakatae yasitokee katika nchi hii na katika state yako. Kwa dakika moja tafadhali. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Baba
Baba wa rehema, Mungu wa haki, tunakuja mbele zako Bwana, tunasimama sawasawa na Marko 4:39.
Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na ya ajabu sana.
Baba, tukinyamazisha kabisa kila majanga katika nchi ya Marekani ya aina yoyote yale, e Bwana, yanayoinuka sirini hadharani, tunayanyamazisha, tunayanyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante kwa uwepo na nguvu zako, unatembea pamoja nasi tunapoendelea kusimama kupinga majanga na vimbunga kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu unayesikia kutoka juu, kaachilie nguvu yako e Bwana, ikaweke amani na kuondoa kila kitu kikwazo ambacho adui anaweza kukitumia kupitia kimbunga na kuleta majanga.
Nanyamazisha kwenye state yangu ya Florida, ninanyamazisha kila majanga ya ardhini, kwenye maji, kwenye hewa, kwenye anga, popote pale ambapo adui anatengeneza majanga, iwe matonedo, mahewa makali, lolote lile, Mungu tunalinyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Tunasihi neema yako Bwana ikashuke na kuweka mambo sawa e Bwana, na kuondoa kila namna ambayo adui ametumia kuleta uharibifu. Tunakemea kwa jina la kila uharibifu wa adui shetani, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo.
Nanyamazisha kwenye madhabahu zetu za umoja, nanyamazisha kwenye familia zetu, nanyamazisha kwa mtu mmoja mmoja kila linalojiinua lisilo la Mungu tunalinyamazisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kanyamaze kimya, achilia nguvu yako Bwana, tembee katika wote Baba, usimame pamoja
Na declare shwari kuu, shwari kuu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kawaponye e Bwana katika miji yao, kaondolee majanga haya e Bwana,
Baba umesema
Asante Bwana, asante Yesu
kasimame nao mfalme wa mbingu,
sana
kwa
katika
moja
kutenda na kufanya.
jina,
la
Pokea
kazuie kila pando
Yesu
utukufu, pokea sifa
lisilo la kwako Baba,
ya kwamba
katika jina la
ukang'oe kwa jina la
majanga katika
Baba na la Mwana
Yesu mapando yote ya adui shetani
Marekani, kuna
tumeomba na
katika jina la Yesu.
majanga katika state ya Texas katika jina la
amen.
Si Mungu
Yes.
Amen.
tunanyamazisha kimya mapando yote.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana.
Amen. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana mbeba maono Mchungaji Absalom Nasua kwa kutumalizia hapo. Na basi mwisho wa kipindi chetu cha Umoja Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vya huduma za Umoja. Tukutane kesho asubuhi kwa masaa ya Texas kwa ajili ya kipindi cha Prayer Line, maombi ya dakika 30 ya asubuhi. Mbali na hapo, na washukuruni wote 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 mlioingia katika kipindi cha leo, na washukuru wote mliotoa michango yenu na mliokaribisha watu. Mungu awabariki na muwe na siku njema, asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, popote pale ulipo. Asanteni sana na Mungu awabariki wote. Amen.